Na tukiangazia masuala ya elimu, watahiniwa milioni 1.2 wa KCPE na zaidi ya milioni 1.28 wanaofanyiwa ukadiriaji wa ujuzi wa elimu ya shule za msingi nchini Kenya KPSEA wamefanya mwigo wa mtihani wa kitaifa kabla ya kutahiniwa kuanzia Jumatatu ijao. Katika kaunti ya Kiambu, baadhi ya walimu wakuu wanasema zipo changamoto si haba, ikiwemo muda mfupi waliopewa kutayarisha wanafunzi wanaotahiniwa, ikizingatiwa kuwa walichachawizwa na mabadiliko yaliyofanywa wakati wa janga la korona miaka 20 na 21. Hata hivyo, walimu wanashikilia kuwa matayarisho mengine yote yamehitimishwa na wanatarajia mitihani hiyo kuendelea vyema wiki ijayo. Mitihani itaanza Jumatatu tarehe 28 Novemba na kumalizika Jumatano tarehe 30 kwa muda kwa madarasa ya darasa ya 8 na 6 mtarajiwa. Watahiniwa 888 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 KCSE kati ya Disemba 2 na Disemba 23. Kundi la kwanza la wanafunzi chini ya mtaala wa CBC litafanya mtihani wa kwanza wa KPSEA mwaka huu ili kuingia sekondari junior.
The same same year.
Watoto wetu wako imara, hata kama mwaka ulikuwa mfupi sana, muda wa kusoma ulikuwa mfupi, na hiyo tunajua kwa sababu ni ile siku ingine tulifanya hiyo KCPE nyingine. Sasa kutoka mwezi wa 4 kuja hivi ndio tumekuwa na wakati wa kusoma, lakini tumejiandaa na tumepata paka support ya wazazi. Wamekuwa karibu sana na sisi kuona kwamba hicho kipindi kifupi wanafunzi wameweza kumalizia silabasi.